Kwenye top 5 ya Bongo, wasanii ambao wako kwenye top 5 hamjui kuimba, lakini mna star factor na mnajua kuentertain, but you're not the best singers.
Gusia BSS kidogo, ili swali nilikuwa nimeweka peni lakini inabidi niulize pia. Tupitishe darasani kwa ufupi tu, anayekutazama kama ni upcoming ama ni msanii pia anayekutazama. Wengi wanawish kufanya kazi na wewe na ndio hivyo milioni 5 wengine hawana na kila kitu. Wewe umeiona game tangu inaanza ya kurap mpaka ukazaliwa muziki huu wa kuimba wa Bongo Flava. Nataka kujua sifa moja ya rapa mkali na sifa moja ya mwimbaji mzuri. Rapa na mwimbaji. Yupi, yani sifa moja tu kwa mwimbaji inabidi sifa moja mwimbaji bora ni hii, na rapa mkali na bora ni huyu.
Personality, star factor. Yani hiyo naomba nikwambie ukweli kote, yani unaweza wasanii wangapi hata wewe unawajua wanaimba sana na wana wakali kama MCs, lakini bwana gundu, watu wanasema kwamba kama vile wana gundu. Yani kuna mzungu nilikutana naye akaongea vizuri sana, Master J, nilikutana naye kwenye Pop Stars huko huko nilikokutana na Sha huko. Kuna tulivyoenda Afrika Kusini, kuna mzungu alikuja, alikuwa anaitwa Anthony Morgan sijui. Sema, "Master J, it is not the singing business, it is the entertainment business." Kwa hiyo kama unaimba sana lakini huburudishi, achana na hizi issue, kafanya shughuli nyingine. Umeelewa? Na kwa zana za sasa hivi, kama wewe unaimba sana au unafoka sana, una rap sana, hujui kucheza na social media, narudia, achana na hizi issue. The business sasa hivi social media is very important, very, yani iko very important. Kwa hiyo kama una personality ya kucheza na social media na vile vile ukawa msanii mkali, hamna kitu utaenda, hamna biashara ambayo utaenda kufanya. Kwa hiyo kukujibu kwa haraka haraka, lazima uwe na star factor. Star factor is very important. Na star factor sio kwamba kwa sababu unaimba sana au kwa sababu una rap sana, ni kitu ambacho unacho au hauna. Huwezi kumfundisha mtu. Yes. Na ndo maana narudia sasa, naongea kitu kikali sana hapa, wasanii hawapendai kusikia. Kwenye top 5 ya Bongo, wasanii ambao wako kwenye top 5 hamjui kuimba, lakini mna star factor na mnajua kuentertain, but you're not the best singers.
Kama unawajua hivi.
Tanzania hii, hao wote ambao mnawajua, hao wote wale wakali tunawajua sisi ambao tuko kwenye industry na hawafanyi vizuri, lakini kwa sababu hawajui kucheza na social media, hawana personality, they're not great entertainers, ndio maana hawafanyi biashara kama hawa ambao wako kwenye top 5. Wasanii wa kike na wa kiume ambao wako kwenye top 5, labda hawa hip hop. Hip hop ni nyingine, ndio maana nimesema rap na kuimba. Hip hop ni hip hop, hip hop ni wakali, umeelewa? Hao ambao tunao wako top ni wakali, those are A-list artists, lakini ambao mnafoka na ambao mnaimba hamna hata mmoja, na kama mnataka mni challenge, hamna hata mmoja ambaye you are the best singer au the best rapper.
Kwani top 5 ni nani?
Hao hao.
Ngoje, kuna Diamond. Walitaja majina makubwa ambayo kila siku watu wanarumbania.
Nasibu aangalie interview. He is not the best singer. He is not the best singer.
Harmonize.
He is not the best singer. Lakini wote hao, he is not the best singer. Lakini wote they're the best at being entertainers. Kuna vitu hivyo, ni vitu viwili tofauti. Tofauti. Yes.
Alikiba yupo.
Entertainer. Kuna watu wanaimba, nyinyi acheni utani. Au basi kuna siku nitawaita tena hapa waje waimbie hapa, na wanajulikana, waimbie muone wanavyoimba, lakini ni basi tu kwa sababu hawawezi haya mambo mengine.
Basi mimi najua wabongo wabishi sana, sababu kama nimeshamtaja Alikiba, Diamond, Harmonize. Najua sasa hapa ni ushaziamsha zile timu. Wape majina yao waimbaji. Najua wata comment sasa nani? Itakuwa nani?
Yaani hapa mtaenda kunitukana, lakini poa poa tu.
Mtaja top 5 yako ya hao wasanii wenye hizo factor tatu za msingi. Maana hapa kama naona uko comment. Huyu mzee anazeeka vibaya huyu.
Mimi nakwambiaje, wewe wataje, mimi nitakwambia yes no. Wewe umeshawataja hao tena, hao wote ni our A-list artists, hao ndo wanapiga hela, umenielewa? Lakini mwisho wa siku unajua tutofautishe upande wa entertaining na uimbaji. Wewe tumeongelea uimbaji, uimbaji ni fani, entertainment nao ni fani. Kwa hiyo hao ambao nimewataja sio wanaimba, sio kwamba eti hawajui kuimba. Sijasema kwamba eti hawajui, nimesema they are not the best that we have in Tanzania. Umeona tofauti?
Lakini wapo wakali.
Yani of course wanaimba, ungekuwa hawezi kuimba kabisa wasingekuwa hapo walikofika. Lakini Kama wewe ni entertainer mzuri sana, hata kama hujui kuimba vizuri, unatoboa. Sio hapa tu Tanzania, hata nje. Hawa wasanii ambao unawasikiaga hapa wa kumambo, hey, umeshawahi kusikia show zao za live? Umeshawahi kuwasikia sauti zao lakini wakiwa wanaimba live? Unajua kuna tofauti ya ile unaisikia redioni ambao wametengenezwa, wamepitishwa kwenye plugins. Mimi nawasikilizaga wakiwa wanaimba live, wale wa nje. Basi tuachane hata na wale wa nje. Wale wa nje wenyewe kwenye top 5 wengi sio, lakini kwa sababu wanajua kucheza na social media ni entertainers. Ndio maana yule jamaa akanishauri, mziki is not the singing business, it's the entertainment business.
Kabla tujaenda kutaja wasanii watano bora Bongo ambao tunao, ile cream ambayo ipo lakini haionekani. Twende kwanza kwa wasanii wa kike. Bana, Zuchu anaimba bana.
Anaimba, Zuchu anaimba. Sasa Zuchu anaimba. Zuchu anaimba.
Nandy.
Ish, entertainer. Yeah.
Kuna mdogo wetu amesajiliwa juzi kati na cheza zile kubwa kubwa pale, Anjella.
Anjella anaimba. Anjella anaimba kabisa. Yule anaimba, she's a singer. Sasa yeye namuonea huruma sasa inabidi akaze upande wa pili wa entertainment na matukio. Lakini kwenye kuimba yule ni mwimbaji. Ruby ni mwimbaji. Mwimbaji sana. Yani umeona sasa kitu nachoanza kusema. Nikikuambia kwamba wapo basi nitaanza kuwataja wasanii wengi hao. Yani Zuchu, Anjella angalau yani walivyokuja hivi mimi nikasema kwamba okay.
Tumeanza kupata.
Tumempoteza mtu kama Ruby, unaelewa? Lina anaimba. Unaelewa? Lina anaimba. Kuna watu ambao yani hawapo, yani sasa hivi wanachukuliwa chukuliwa ile wapo, lakini hao ni waimbaji. Sema hao wanawazidi matukio. Hey, wanawazidi tu matukio, lakini na hao wangekuwa wanaweza matukio, wangekuwa wako fresh. Ndio hicho kitu ninachozungumzia.
Kwenye list ya wanaume nilimsahau kijana wetu bana Marioo.
Mtu mwanamume ambaye yani artist male ambaye anaimba ni mwimbaji ambaye yupo, Ben Pol. Yes. Ben Pol is a singer.
Tukamilishe watano bro.
Tena bahati nzuri na ana matukio.
Hatari.
Angalau anajitahidi mpaka na upande huo.
So Ben Pol yuko full package.
Yaani yeye angalau anajitahidi hata huku kwenye matukio yumo. Yeah, so yeah.
Ben Pol wa kwanza.
Ben Pol is a very good singer. Yaani huyo is a good singer. Kwa wapi mwingine?
Tunataka tukamilishe watano tu ambao inabidi watu wawatazame kwa jicho lingine, waachane na hawa entertainers kuwapa hiyo crown ambao wanapewa.
Kuna msanii anaitwa Damian Soul.
Ametuamshia mapopo hapa.
Singer. Yaani huyo ni mkali. Unaelewa? Lakini anakujaga hapa ofisini anamwambiaga matukio vipi?
Matukio hana.
Tena anapendwa na wazungu. Nikamwambia matukio. Yaani angeweza tu kubalance. Yaani lazima ubalance kwamba mimi naimba na ufikirie na huku. Kwa sababu ukifikiria upande mmoja hutafanya biashara. Lakini afadhali hata uwe upande huu zaidi kwa sababu utafanya biashara.
Damian Soul wa pili, wa kwanza Ben Pol, wa tatu.
Sasa bana.
Tumebakiza
Haya ni matusi ya kutosha, ni matusi ya
tuamali, watu wanabidi wawazingatie.
hapa. Yeah.
Bwana John anatuambia
Actually afadhali yeye ndo kasema. Unajua yeye najaribu kukumbuka. Peter Msechu anaimba kabisa, anaimba. Unaona? Matukio tu. Matukio tu. Angepata matukio. Asante brother. Asante.
wanne.
Hapo wanne. Au ndo namtafuta wanne.
Baba Levo.
Baba Levo. Baba Levo si mzee wa matukio. Si unaona? Si unaona? Yaani ukitaka kama muamini watasema huyu mzee anaongea pomba. Baba Levo ni example nzuri kwamba ukiweza matukio kuliko kipaji zaidi, unaenda kuishi maisha fresh, unaenda kufanya biashara. Amekuja out of nowhere. Yule tayari alishakuwaga superstar. Baba Levo on a serious note alishakuwaga superstar. Sisi wa zamani tunamkumbuka, tunamjua. Na akaja akamaliza, akaenda kwenye mambo yake ya udiwani. Sasa hivi just because of matukio tu, Baba Levo karudi. Baba Levo anakaa kwenye apartment. Watoto wanachukuliwa na basi, school bus, international school, because of matukio.
Umeelewa?
So namba 4 yetu bado iko wazi pia. Tuendelee kuwaza.
Yani hujasahau, nilikuwa najua utakuwa umeshasahau.
Nataka tuwakamilishe, uvunje jungu. Tu prove wrong hawa ambao watatukana hapa chini.
Yani hapo unanipa. Brother, hebu nisaidie bwana, wewe una kwa haraka haraka.
Kuna jamaa mmoja ambaye juzi kati pia amepostiwa na manager wa Diamond Platnumz. Huyu jamaa anaitwa Ibra, Ibra Nation. Mmoja kati ya wasanii ambao wanatamkwa sana na wanaimba sana, lakini watu wanauliza what's the problem?
Alafu mimi ni fan wake. Unaona sasa mnanisaidia. Mimi ni fan wake huyo, yani kisirisiri, yani mimi ni die hard fan. Yes. Singer. Singer. Sasa aongeze matukio. Ni mkubwa, lakini ana uwezo kuwa yani kufanya biashara. Tunazungumzia sasa biashara, anaweza kufanya biashara kubwa zaidi. Matukio. Huyo yes, nimempitisha.
Tunamaliza watano. Young Talents. Tuangalie Young Talents au tuangalie hata waliopo?
Hata ulio
Hata waliopo kwenye mainstream. Ibra Konde Gang eti vipi ba? Juzi kamsha popo la wanafunzi Mtwara.
Sio mbaya, sio mbaya. Sema yeye anahitaji matukio sana. Yaani kwenye matukio inabidi aongeze juhudi.
Si alimchana Rayvanny lakini.
Yeah, lakini bado unajua hiyo sawa, lakini wewe fikiria bado akaze. Yuko kwenye 40 kwenye matukio 40%, bado hata hajafika 50.
Basi listi tuifunge na Mario.
Yeah, sawa. Sawa, sawa. Tena Mario ndo nashangaa. Yaani yule matukio Mario. Lakini watu wengine unajua wameamua kufanya tu muziki. Yeah, kuna he's doing well, anafanya vizuri. Labda unaweza kuta ameona haina haja na sio mimi. Unajua matukio ni personality ya mtu, ndio hiyo nilikuwa nasema sasa. Kwa hiyo hao sawa nimewapitisha.